Tuko sawa? Mwingine anaweza akatumia samuri. Samuri nazifahamu? Samuri na yenyewe ni nini? Ni kundi. Hilo ni la ngapi? La tano. Alafu kundi la sita ni kundi lenye asili, vyakula vyenye asili ya mikunde mikunde. Asili ya nini? Mikunde mikunde. Hii ni pamoja na kunde zenyewe, kuna njugu mawe, si ndio? Zingine maharage, si ndio? Yote haya. Kwa hiyo jumla imekuwa makundi mangapi? Makundi sita. Sasa basi, katika utaratibu wetu wa kula, katika makundi yote hayo niliyoyataja, tuna utaratibu wa matumizi ya hivi vyakula. Sawa eh? Siku hizi watu tulio wengi, hasa mazingira ya mjini, tunakula vyakula vyenye wingi wa mafuta, alafu tunajisahau kufanya kazi. Kwa kawaida Mungu alituumba miili yetu ifanye kazi. Yaani ule alafu fanya nini? Ufanye kazi. Wanyama ni kama ambavyo nimewasilisha mwanzoni. Tunapaswa kula kutoka katika makundi ya mboga mboga pamoja na matunda. Tulio wengi siku hizi ukikutwa nyumbani, yani matunda yanakuwa kidogo au wakati mwingine hayapo. Mboga mboga sasa yenyewe ni kijiko kidogo kile kidogo. Alafu tunapaswa kula vyakula vyenye asili ya mikunde mikunde na ingine yenye asili ya nini? Ya nafaka, kama ambavyo nimesema. Katika utaratibu huu vyakula lazima ule katika makundi sita.
Kuishi na sisi tunamtengenezeaje mazingira sasa? Kama hatufanye usafi kuzunguka maeneo tunayoishi, lazima mbu atafanya nini? Watazaliana. Tunaelewa jamani kwamba mbu ili azaliane lazima kuwepo na maji, si ndio? Pawepo na nini? Maji. Mbu hazaliani baharini sasa, si sawa jamani? Wala hawezi kuzaliana bwawani. Mbu anakozaliana ni kwenye sehemu hizi ndogo ndogo ambazo tunazidharau, kwamba wewe umetupa matakataka, chupa za maji, sijui vikombe vilivyoacha kutumika, umevitupa tupa tu, umewapa watoto. Sisi wamama tunajua watoto wetu wa kike wanajifunza kupika. Yale makopo si wanatupa tupa nyuma ya nyumba, lakini yale makopo mvua ikinyesha umemwaga maji, maji yatatwama. Na maji yakitwama ndo nafasi yake mbu kufanya nini? Kuzaliana. Na mbu mwenyewe ni mbu jike, wala sio mbu dume. Yaani mbu jike ndo anayetuambukiza malaria kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa ili tuweze kumdhibiti huyu mbu asituambukize, lazima tuchukue tahadhari. Tahadhari yenyewe ya kwanza, lazima tuhakikishe mbu hamfikii nani? Binadamu. Sawa jamani? Kitendo cha kwanza, lazima sisi kama sisi wananchi, kila mmoja hakikisha amelala kwenye nini? Kwenye chandarua.
Run in.
Sawa, tunaelewana eh? Kwamba kila mtu ahakikisha analala kwenye nini? Kwenye chandarua.
Kama ambavyo tulieleza awali, njia zinazopelekea maambukizi ya virusi vya ukimwi, manake kujikinga, sasa tunaenda kinyume na zile njia zinazosababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwenye kujikinga tutajamiana kwa kutumia kondomu. Lakini pia unapotaka kushika damu au majimaji ya mtu yoyote, manake huwezi kujua afya ya mwenzio, ni vizuri ukavaa gloves. Kwa kama una mgonjwa au ni ndugu yako unamhudumia, hakikisha unavaa gloves. Kuna zile gloves za kazi zinapatikana madukani, zile unazinunua zinakusaidia kukuzuia wewe usipate maambukizi ya virusi. Kuwanyanyapaa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wana haki ya kuishi, wana haki ya kufanya kazi na kushiriki katika shughuli zote kwenye jamii zetu. Tunatakiwa tuwapende, tuwahurumie, lakini pia tuwasaidie wapate huduma. Mimi napenda
25 kwa amani na utulivu.
Wananchi wanaona
Usikiapo tangazo hili, tafadhali mjulishe na mwingine.
lakini ni sifa gani sasa? Ukiwa kama unataka kugombea, kwa sifa za mgombea, ukiwa na umri wa miaka 21, uwe na akili timamu, uwe Mtanzania, lakini wewe unajihusisha na chama chochote cha siasa, kwamba huwezi kuja kuchukua fomu unagombea lakini hauna chama cha siasa.
Tangazo, tangazo, tangazo la uchaguzi katika halmashauri ya manispaa ya Singida. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Singida anawatangazia wananchi wote kuwa tarehe 22 mwezi wa 7 2025.
Lazima uwe unajihusisha na chama chochote cha siasa. Lakini pia tumeanza.
Ushiriki huu unajumuisha kujitokeza kugombea nafasi za udiwani na ubunge Kushiriki katika mikutano ya kampeni, kujitokeza kupiga kura kwa amani na utulivu. Sifa za mpiga kura: awe amejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, awe raia wa Tanzania, awe na
Ambayo inatupa uwezo wa kushiriki katika maamuzi muhimu yanayoathiri maisha yetu moja kwa moja. Sawa eh? Tumeelewana eh? Lakini pia umuhimu wa kushiriki uchaguzi, kuendeleza maendeleo katika maeneo yetu. Sawa eh? Kuendeleza maendeleo katika maeneo yetu, hususani kwenye mkoa wetu wa Singida, kata ya Unyanga, kata ya Mwankoko. Hapo vipi? Nimeeleweka?